Mazoezi ni mkali sana wa msimu ujao, sijui utakuwaje, lakini anasema Kokoriko mapema kesho Jumaa kwa mpigo zaidi kama ubaya ubwela. Ah, bana, mbona imekuwa kesho tena ndugu yangu Baraka 363. Lakini pia anasema anaitwa Peter Mbinga, anasema bonge moja la show, nipo hewani live kutoka pande za Arusha hivi sasa. Lakini pia anasema anaitwa Rashid Msonga, anasema Juma safi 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 sana. Lakini pia anasema anaitwa Dr. Moshi Peter kutoka pande za Haydom Manyara, anatusikiliza hivi sasa bonge moja la show. Lakini pia anasema Juma, punguza hizo kodi mzee wangu, unatuharibia sana. Anaitwa Ino Ese. Lakini pia anasema Mkota the Mass anasema ile jezi ni hatari ndugu yangu. Yeah. Aleli Mwampamba anasema bonge moja la kipindi tayari kwa hewa. Michael Francis anasema mkataba wa MBet ulikuwa na milioni wakuu.
Yes, tutakujibu hapa.
Atajibiwa hapa. Kila kitu utakipata hapa.
Tuanze kazi sasa mzee.
Yes.
Yes.
E bana, tuanze na usajili au tuanze
Usajili.
lazima tuanze na usajili, eh?
Na usajili, yes.
Yes, e bana, jana Simba bana wametambulisha beki wao wakati.
Yes.
Yes, bwana Rushine kutokea Mamelodi Sundowns, na huu ni usajili wa mkopo kama jinsi ambavyo tumebainisha hapo awali na jinsi ambavyo ulionekana wazi kabisa ni utambulisho ambao umetambulishwa na jezi mpya ambayo itatumika kwenye mazoezi ya pre-season msimu huu hapa.
Yes. Ndio.
Yes, kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba na wale ambao walikuwa wanafuatilia Simba kwa siku ya jana waliona kile ambacho kimefanyika katika ukurasa wa Simba wa mitandao ya kijamii.
Yes.
Rushine De Reuck akitambulishwa rasmi kwa siku ya jana.
Huyu ni beki mzuri kabisa kwa namna ambavyo watu wanamzungumza, na nianze na kamanda. Nianze na wewe hapo. Kamanda alikuwa yes.
Hata Evans anaweza kuwa kamanda pia.
Ulikuwa unafanya ana do au sio?
Eh.
Yaani unajua hapa kabla hujafika kamanda alikuwa amekaa Evans. Kwa hiyo yeye akajua kwamba ulipofika labda umechili kule.
Namuona tu hapa, mna neno.
Ulikuwa unaleta michezo.
Nilikuwa nafikiria kwanza nianze na nani, lakini acha nianze na kamanda.
Okay.
Na South Africa ni nyumbani kwako kule.
Yeah.
Huyu jamaa beki huyu ambaye ametambulishwa jana
Yeah.
amekwenda mpaka nje akarudi, mpaka Mamelodi wanamwachia huyu mchezaji anakuja Simba. Yuko sawa sawa kamanda, kwamba watu wanaamini wachezaji wazuri hawawezi kuachwa na timu kama Mamelodi ambao na wao wanahitaji kucompete kwenye mashindano ya kimataifa na wafanye vizuri zaidi.
Yeah, unajua kuna baadhi ya vitu ukivisikia vinakupa picha kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani.
Yes.
Katika makubaliano ambayo Rushine De Reuck alikubaliana na Mamelodi Sundowns ili wamruhusu aondoke kwenye mkataba wake ni kwamba asijiunge na klabu yoyote ya ligi ya South Africa.
Yes.
Unadhani kwa nini waliweka mazingira kama hayo? Kwa sababu alikuwa ni moja kati ya top target kwa timu kubwa za South Africa. Katika hali ya kawaida klabu kama Kaizer Chiefs kwa mfano, mchezaji kama Rushine De Reuck yuko tu anazagaazagaa sokoni, wanapita naye.
Yes.
Kwa sababu kwa wale ambao walikuwa nao msimu uliopita, kwa kulinganisha labda na level yake, De Reuck, he is way better. Ni mchezaji ambaye watu kama Orlando Pirates kwa mfano wanajua kwamba yuko available sokoni kirahisi, wanapita naye. Stellenbosch, timu mpya kwa mfano hii ambayo wamenunua status ya Super Sports ULL FC. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri to that extent kwamba hata klabu yake ya zamani haijataka kuonekana kama wanamnufaisha rival wao wa moja kwa moja kwenye ligi ya South Africa, abaki ama amchukue mchezaji ambaye wao wangeweza kuwa na nafasi kwa ajili yake. Of course, Mamelodi Sundowns standards zao ziko juu sana. Mchezaji kwa mfano ukipata injury ukirudi uwanjani, ni very likely kukuta namba yako tayari ishakuwa occupied na mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka wewe uje kurudi katika cycle ya kupata namba tena sio jambo rahisi, lakini doesn't necessarily mean kwamba wewe uwezo wako umepungua ama uwezo wako umeshuka. Lakini zaidi ya hapo pia Simba wanamsajili katika umri sahihi, 29 years old.
Umri 29.
Ana miaka
29.
29 ni sahihi?
29 genuine kabisa. Yani ni umri sahihi wa kushindana. Kwa sababu mchezaji, hata kama timu kuna wakati zinakuwa hesitant kusajili mchezaji akiwa kashafika miaka 30 na zaidi ya hapo, lakini kwa ligi zetu hizi wachezaji wengi tu wanacheza mpaka miaka 35 na wanacheza katika level ya juu kabisa.
Ndio. Ndio.
Hamna mtu ambaye anaweza akatuambia kwa mfano mchezaji kama Khalid Aucho ambaye tumemuona akacheza Simba ya Uganda, akacheza Tusker ya Kenya, akacheza Gor Mahia, Baroka amecheza Serbia huko, kacheza Scotland, kacheza Misri, alafu akaja kucheza Yanga na akawapa four very good seasons. Na bado ni mchezaji ambaye umri umeadvance. Kwa hiyo no, mi sina doubt yoyote juu ya umri wa Rushine De Reuck. Ni umri sahihi wa yeye kushindana, na Simba wamepata mchezaji mzuri ambaye atawasaidia sio tu kwenye mechi za ndani bali hata kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ya reputation yake kama mchezaji na uwezo wake wa kumudu nafasi nyingi. Anakupa option nzuri tu ya kucheza kama right back siku hauna mtu kama Shomari Kapombe, De Reuck anacheza vizuri pembeni. Siku hauna midfielder ama una mechi ngumu ambayo unahitaji ball playing defensive midfielder, De Reuck anaweza kupa hiyo huduma, lakini pia ni central defender mzuri ambaye amewahi kuchukua tuzo ya beki bora wa ligi kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo sina mashaka yoyote juu ya hii signing, na uzuri ni kwamba pia ni mtu ambaye kocha Fadlu Davids anamjua na amewahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote juu ya quality yake.
Okay, Vansi, tutazame ujio wa Rushine. Ni moja kama ambavyo kamanda amemuelezea, ni mchezaji ambaye anaweza kushindana hapa Tanzania kwa uzuri kabisa. Lakini mimi wasiwasi wangu ni namna ambavyo kwenye mechi za Mamelodi hapo wakati akiwepo pale ni kama hakuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza. Kwa watu bado wanamtem tu kama ni mchezaji ambaye alikuwa ni chaguo la pili.
Yeah.
Manake ukiwa chaguo la pili bado kuna vitu unavikosa.
Sidhani kama kuna vitu unavikosa. Huenda ambaye una compete naye ana kitu bora zaidi yako au ni mapendekezo tu ya mwalimu.
Ndio.
Na kuna siku tulikuwa tunazungumza na kamanda alizungumza kitu kizuri.
Yeah.
Yaani kwa daraja alilotoka na alikokuja, mimi naamini ni bonge moja la mchezaji.
Kwenye daraja.
Ukiwa yes, yani amekuja, yes, ligi ambayo amekuja ni ligi ambayo anaweza kucompete vizuri na hakuna mtu ambaye anaweza akatishia maisha yake yeye kwenye hilo eneo.
Daraja ya ligi well.
Kama amewahi kuwa moja kati ya mabeki bora wa ligi kuu ya South Africa, hii inakupa picha kwamba kwenye ligi yetu anaweza kuperform kwenye level hiyo. Mazingira yakiwa rafiki tu anaweza kutupa kile ambacho watu wanatamani kukiona. Mimi naamini ni moja kati ya usajili ambao Simba wametumia akili kubwa, wametumia nguvu kubwa kwenye kufanya hii sajili, kwa sababu unapata mtu ambaye anakupa experience ya kutoka kwenye moja ya ligi kubwa barani Afrika, amecheza kwenye moja ya klabu kubwa barani Afrika na amewahi kuwa beki bora wa ligi hiyo. Yani ana vitu vingi ambavyo anaweza kuja kuvi-add kwenye timu yako. Unajua anaweza sio anatumia energy kubwa sana kiwanjani, ila anaweza kaa anatumia ubongo wake kuwashibisha na wengine kwamba kwenye mazingira haya fanya hivi, kwenye mazingira haya fanya hivi, tukiwa kwenye situation hii tunafanya hivi ili kuiweka timu yetu kwenye mazingira salama. Mimi naamini ni usajili bora. Watu wamekuwa wanasema mbona kwenye Mamelodi alikuwa hachezi, kuna ni vitu vingi, unajua kila mtu anazungumza kwa sababu ya hizi picha za kishabiki, ila sidhani kama akija hapa timu yoyote kwenye ligi hii anaweza akakaa nje.
Au labda kwa mfano angekuwa anakuja kwenye timu yako wewe ambaye una doubt, ungeweka hayo mashaka.
Sidhani.
Lakini pengine wana hoja pia kwenye issue nzima ya fitness pia ya player mwenyewe. Yaani sawa ni anatoka ligi nzuri, ligi ambayo ina ushindani kuliko Tanzania, lakini pia pengine kuna hoja katika ambayo anayozungumza. Kwa sababu hata kama kuna kitu ambacho mashabiki wanakizungumza kishabiki, bora kuna sehemu ambapo kuna point pia.
Rich, ukiwa unaongelea fitness, tunazungumza ni timu inaenda pre-season hii. Kwa hiyo lazima ni eneo ambalo fitness ya wachezaji tunaanza kuitafutia huko.
Yes.
Tukija kwenye ligi ni tayari watu wote tayari wamesha battery zimecharge, tunakuja kuonyesha kilichopo. Kwa hiyo mimi naamini ni moja kati ya sajili bora ambayo Simba wameifanya. Mazingira yakiwa rafiki kiwanjani, naamini anakuja kuperform kwenye daraja kubwa ambalo kila mtu tayari ameweka hiyo picha. Na uzuri ni mchezaji ambaye hajawekewa pressure kama watu wengine ambavyo walikuwa wanajazwa hizo pressure. Ukija hapa watu wanataka kuona vitu vinatokea, na
Lakini pia Evans, inawezekana pia pressure iko kwa mchezaji kwa sababu kama ameondoka Che Malone, means akili za mashabiki still zinahitaji kuona upgrade ya Che Malone Fondoh kwenye eneo la ulinzi. Yaani kwamba mchezaji ambaye hafanyi makosa, mchezaji ambaye anaweza kuwa bora kuliko Che Malone, kuliko baadaye wakakaa wakaanza kujutia kwa nini tulikuwa na Che Malone na tukaacha akaondoka akasajiliwa na USM Alger, halafu amekuja mchezaji mwingine ambaye ni ambapo tunasema ni afadhali bora angebaki Che Malone kuliko huyo hapa.
Yeah.
sidhani kama tu Bashir Karabu aliweza kusaulisha watu baadhi ya vitu vya Che Malone Fondoh ndio ije kuwa kwa Diruk. Naamini ni namna ambavyo yeye ataamua kuja kucheza game yake akiwa Simba. Vinginevyo mimi kwangu bado naamini ni good signing kwa Simba.
Na swali kwa kamanda kidogo kwa mchezaji huyu ambaye pengine kwa sababu kamanda ana uzoefu kidogo na ligi ya Afrika ya Kusini.
Ni beki wa namna gani? Unajua kuna characters tofauti za mabeki wakati, eh? Kuna mabeki ambao ni very aggressive, kuna mabeki ambao wao sio aggressive sana ila wanatumia sana ubongo wao kuliko kitu chochote. Lakini pia nikiunganisha swali langu hilo, ni mchezaji ambaye anatumika tu kama center back au kuna wakati mwingine unaweza ukamtumia kwenye option nyingine ambazo unahitaji?
Yeah, unapozungumzia style of play, De Reuck ni versatile kwa maana kwamba yeye ni ball player, lakini ni mchezaji ambaye ana ile tough mentality ambayo defender anahitaji kuwa nayo. Maanake unajua kuna mabeki wa aina mbili. Kuna beki ambaye unakuta yeye ana characters zote za beki wa kati, lakini anakosa ile aggressiveness na anakuwa anapangwa kwa sababu yeye ni ball player. Kwa hiyo anakabiwa na mtu mwingine alafu yeye anakuwa anaokota tu loose balls zile. Lakini De Reuck anakupa hizo options zote kwamba ukihitaji ile tough minded play ya defender anakupa. Msimu ambao alikuwa beki bora wa msimu kwenye ligi ya South Africa ni msimu ambao alicheza akiwa na klabu ya Maritzburg, wakati huo kocha wake akiwa ni Fadlu. Maritzburg ni timu kama hapa Tanzania tuifananishe kama Namungo au KMC. Kwa hiyo pata picha beki ambaye anacheza kwenye klabu ya KMC anakuwa
Beki bora.
Beki bora wa msimu.
beki bora wa msimu katika msimu ambao kwanza yeye ndo alikuwa mmoja wa wachezaji ambao alicheza dakika zote, kwa maana mechi zote 30 za ligi alicheza, mechi zote za vikombe, mechi 6 katika vikombe mbalimbali ambavyo Maritzburg walicheza. Na timu kama Maritzburg, South Africa kuna timu kama Mamelodi Sundowns, big team, Kaizer Chiefs timu kubwa, Orlando Pirates, wakati huo pia Cape Town City ni wakubwa kuliko Maritzburg even though ameshuka sasa hivi, SuperSport United. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unapocheza timu kama Maritzburg, maana yake wewe lazima uwe unazuia kweli, kwa sababu timu yenu most of the matches inashambuliwa sana, na hata nafasi ambazo nyinyi mnakuwa mnatengeneza zinakuwa sio nyingi compared to yule ambaye ana privilege ya kucheza kwenye timu kubwa. Kwa hiyo kwa mfano kama nikikupa comparison, ukimwangalia, and I'm not saying kwamba yeye level yake ni sawa na Sergio Ramos, lakini ni mchezaji wa quality hiyo kwamba amecombine uwezo wa kucheza mpira na mtu ambaye ni tough. Lakini pia
Kwa mfano, yani kiufupi ni kwamba kwa mtu ambaye hajamuona huyu Rushine De Reuck akamtazame Sergio Ramos, sio kwamba unamfananisha na Sergio Ramos.
yes. Na kitu kingine ambacho nataka kukwambia kuhusu characteristics za wachezaji wa South Africa. Wachezaji wa South Africa huwa wana tofauti kulingana na sehemu walikotoka. Kuna wachezaji ambao wanatoka Gauteng, Wazulu hawa ambao ndio hao wamezaliwa Soweto, Pretoria hivyo. Alafu kuna wachezaji ambao wanatokea maeneo ya Cape, Eastern Cape, Cape Town. Kwa historia ya mpira wa South Africa, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanatoka Cape Town ndio wachezaji ambao wamefanikiwa kwenye soka la kimataifa. Yaani ukiangalia kwa mfano Benny McCarthy Cape Town, Quinton Fortune Cape Town, Steven Pienaar Cape Town. Na sifa moja kubwa ya wachezaji wa Cape Town ama wazaliwa wa Cape Town ni watu ambao wana ile karakta ya ugumu kwa sababu ya maisha halisi ambayo wanakuwa wamekulia. Cape Town ndio huko huko anakotoka pia, kwa mfano rapa yule aliyeuawa, AKA, of course it has nothing to do with football, lakini kwa historia ya South Africa watu ambao wanatoka Cape Town wako hivyo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo I'm sure vimemconvince Fadlu amsajili ni kwamba anamjua, kwa sababu Fadlu ni Cape Town born na wanajuana kwa level hiyo. Lakini pia kwa kujibu swali lako la pili, ni mchezaji versatile. Unajua kuna mchezaji ambaye ni central defender lakini ana uwezo ule wa kawaida wa kucheza kama right back, au ana uwezo wa kawaida wa kucheza kama kiungo, lakini kuna mwingine anakupa excellent service akiwa kama beki wa kati, anakupa excellent service akiwa kama beki wa pembeni, anakupa excellent service akiwa kiungo. Kwa hiyo amekava hayo maeneo yote, na moja kati ya vitu ambavyo vinaendana na hiki nilichokwambia kuhusu watu ambao ni wazaliwa wa Cape Town ni ule ujasiri ambao unaweza kuona kwamba ame take chance kwamba Unaweza ukahisi kwamba ametoka South Africa amekuja sehemu ambayo ni ya chini kuliko kule alikokuwa, lakini it's for a reason kwamba timu yake ilimwekea kipengele kwamba bwana, kama utajoin timu yoyote isiwe ya ligi ya South Africa. So amechukua risk kuja sehemu kama Tanzania.
Na kamanda, kabla ya kwenda kwa wachambuzi wengine hapa, Ashrafa hajazungumza, alikadhalika George Magunga, tunajiunga na Muthos Dube.
Speaks a lot kuhusu yeye.
Huyu ni mmoja wa
Mtokotisi Dube ni mwandishi huyu.
sasa mwandishi mwandamizi kabisa kutoka pale Afrika.
Ni ile
Yes, yes, kwa hiyo
Post, yes. Wako pale na mtu mmoja nadhani anaitwa Tiani wa Kamabasa, ndio chief editor wao pale.
yes, wako naye pale. Yes, sasa anamjua zaidi huyu mchezaji pia, na yeye tupate mtazamo wake, alafu tutarudi hapa kwa wachambuzi wangu hapa Ashrafu pamoja na George Magunga. Na kwenye laini ya simu namuona hapa.